Mambo vipi? Hapa ni Kalito, bata imeshaanza. Tuko hapa Wavuvi Camp The Transition. Masaa 90 kutoka leo hadi tarehe 2, utakosaje? One love, first time in the world.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, what's going on? What's going on? It's Professor. Once again, one more time. Nasemaje? Nasemaje? Maneno kidogo, pesa nyingi. We outside, ladies and gentlemen, at Wavuvi Camp. Nasemaje? Tunaanza kupati leo mpaka Jumanne. Non-stop 4 days we party out here. Tafadhali naomba, sisi ni wavuvi, tunavua nyama.
Tunaondoka tarehe ngapi hapa?
Jumanne.
Jumanne tarehe 2 ndo tunaondoka hapa. So kama ukinitaka DJ Skadi nifuate Wavuvi. Sio sehemu nyingine, wapi? Wavuvi. Basi sitaki maneno mengi.
Yo, inakuwaje? Ni gani, ni vipi? Hapa ni Ayo TV, bado tuko 2022, tunaenda kuikamilisha kuipata 2023. Hapa niliko bana, nimeambiwa ni sehemu ambayo itafanyika bata la 90. Kwa mara ya kwanza huenda umeisikia hii na huenda haijawahi kufanyika Tanzania au imefanyika kwa staili ya kitofauti kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 1 Januari mwaka 2023. Wameipa jina la The Transition. Inakuwaje? Wana kill 2022 kwa staili ya kitofauti. Niko na Almando Mnyamwezi fulani hivi, najua ushakutana naye sana mjini. Yeye ni miongoni mwa watu ambao wanahusika na hii kitu, hii kampeni ambayo wameamua kuifanya kwa sababu ina mavitu mengi. Nimeona kuna mambo ya mabarbecue, ma champagne, manini, but all ni vibe, burudani, yani entertainment kiujumla. Tukasema kwa sababu sisi ni ENT Ayo TV, tuchill na mwanetu atupe mchongo mzima namna ambavyo huko inakuwaje.
Poa poa brother.
Kama kawa, Merry Christmas mwanangu.
Fresh kabisa. Thank you, same to you brother.
Unaonekana umewaka nini huko vizuri, unyama kabisa.
Yeah, tuko tayari kwa ajili ya the transition.
Tuambie The Transition watu wameiona ni nini?
Oh, the transition ni bata ambalo litatumia muda wa siku 4, ambayo muda wa siku 4 ndani yake kutakuwa na masaa 90 ya bata non-stop, ambapo tutaanza siku ya kwanza tarehe 29, tarehe 30, tarehe 31 na tarehe 1. Ndani ya hizo siku kutakuwa kuna event ndogo ndogo tofauti tofauti kwa ajili ya kukamilisha masaa 90. Yeah.
Hiyo burudani inakuwa ni inawaruhusu watu wanakuja, wanaondoka, ama wanakuja wanabaki.
Kwa ambaye atajiweza kukaa mpaka masaa 90 atakuwa kaua sana. Lakini ni mtu watakuwa wanapokezana, wanakuja, wanatoka, lakini the aim kwamba ni mziki hautazimwa non-stop kwa muda wa masaa 90.
Na tunajua kuna masuala ya vibali. Nyinyi mna kibali cha kupiga mziki kwa huo muda wote ama mziki unakuwa style gani hapa kwenu?
Ya mziki unaenda, kuna ile asubuhi inafika mziki unaweza ukapungua kidogo, alafu baada hapo unazidi tena kutokana na masaa, lakini mziki hautazimwa. Yeah.
Sawa, tuseme mimi nakuja asubuhi, leo ndo inaanza tarehe 29. Natakiwa kufuata vitu gani? Kwa sababu tunajua Dar es Salaam ni kubwa na watu wengi. Mimi nikisema nije nigangania hapa mpaka siku 90 ziishe na mwingine hapa tatosha. Utaratibu wa kuzingatia kila mtu ataenjoy unakuwaje?
Utaratibu wa kuangalia kila mtu ataenjoy, kwanza kabisa kuna reservation kwa yoyote ambaye bado hajafika hapa na anatamani kwa siku kuja kwenye hizi party, kuna reservation, kuna simu pale ambazo zimewekwa, kuna namba ambazo atapiga na atafanya reservation. Lakini kwa yule ambaye hajafanya reservation kwa siku ya leo itakuwa free, lakini kuanzia siku ya kesho tarehe 30, tarehe 31 jamaa itabidi ataacha kiasi fulani cha mpunga. Yeah.
Mlangoni kuna kiingilio.
Mlangoni kuna kiingilio ambacho hatubaki nacho, itakuwa ni cover ambayo akiingia ndani anaenda kuitumia.
Okay, let's say mimi natumia hapa mlangoni 20,000, kwa nitakutana na kinywaji cha 20,000 ndani.
Yes, hapa ndani utalipa shilingi 50,000, ukiingia ndani utaitumia ile 50,000 the way you want.
Nice. Sasa kumtamanisha muhusika kuhusiana na haya masaa 90, kutakuwa kuna performances za wasanii tofauti na burudani tu kwamba DJ wanapiga na watu watakula vyakula, ama kutakuwa kuna nini extra?
Ya, kutakuwa kuna kila kitu, lakini kuhusu performance za wasanii kama unavyojua sisi tutangaze wasanii ambao tunakuaga nao kama Hello Jua. Lakini ma DJ tunao wote, ma DJ tuna set ya ma DJ 25. Lakini kuhusu wasanii hiyo ni surprise kwa ajili ya watu wetu, my brother.
Imelenga tu kuburudisha watu au ina kitu kingine inabeba?
Oh, imelenga kuburudisha na moja kwa moja pia tunadili na kutunza maadili. Yeah.
Kwenye kutunza maadili umekuja vizuri, tumeona mmeposti kuhusiana na kile ambacho kilitokea, na hii ni baada hata ya BASATA watu tuliona wenyewe walishare ile post yenu, watu kuvaa zile nguo za kama nusu utupu hivi kuenjoy kwenye ile Hello Jua. Ule mchongo umekaaje?
Kuhusiana na ile video ambayo inasambaa, unajua katika creativity sio kwamba kila siku creativity lazima tuipatie. Sometimes creativity tutaikosea kidogo na tunajifunza pale ambapo tutambua tumeikosea, kwa sababu mi bosi wangu alikuwa na hii ni dream yake kuweza ku own a beach bar.
Umeshanielewa eh? Alikuwa na dream kama hii na kuifanya Coco Beach iwe ni sehemu ambayo mtu yoyote atapokuwepo huko ajue neno Coco Beach bana, nikienda Coco Beach pale ni noma sana. Lakini hatukuwa kwamba tuna maana ya tufanye vile alafu tufanye mavitu kama yale. Kumbe creative yetu ilienda tofauti kidogo. Kwa sasa hivi tuko ndani ya mstari baada ya kuongea na wakubwa na wakatuelewesha na vitu gani vya kufanya. Kwa mwisho wa siku pia tuko hapa kwa ajili ya kutunza maadili na kuyalinda vizuri kabisa, kwa sababu hatuna nia ya kumkosea feelings mtu yoyote yule.
Safi, kwenye kutunza maadili, wengine alishtuka kuona vile akahisi labda huenda ndio ikawa mwisho wa Hello Jua, kwamba Hello Jua inaweza kustop ama Hello Jua itaendelea kuwepo.
Hapana, Hello Jua haiwezi kustop. Hello Jua bado ipo na vitu vitaendelea kuwepo, sema tutakuwa tuko katika mfumo ambayo creativity itazingatia pia na maadili ili tusicheze na hisia za watu.
Okay, safi. Kwa maana ya mavazi, mmepewa limitation kwamba mtu anakuja Hello Jua avae hivi ama wale wahudumu na watu wengine wanatakiwa kuvaa kwenye style hiyo.
Kwa mtu ambaye anakuja kwetu avae ambavyo yeye anataka kuvaa, ili mradi pia na yeye atunze maadili. Lakini wale ambao walionekana kwenye ile video wale ni dansa wetu, kwa hiyo tutawavalisha katika design ya kutunza maadili.
Kosti chochote labda kupigwa fine
Ya, hayo tuachane nayo kwa sababu ni mambo ambayo naona walidili nayo mabosi zangu na viongozi. Kwa hiyo sijajua zaidi ilivyoenda, ila mwisho wa siku walivyokuja kwetu wamekuja na kauli mbiu kwamba inabidi sasa pia na sisi tuwe kwenye kampeni ya kutunza maadili.
kwenye hii transition, kutunzwa maadili pia kunazingatiwa.
Yes, na maadili yanatunzwa vizuri sana brother. You will be happy to see that.
Kwa leo inaanza saa ngapi?
Kwa leo imeshaanza, imeanza tokea saa 4 na ndo mziki umewashwa na hautazimika tena mpaka tarehe 1 January.
Bana, let's party.
Yeah, my man, thank you for coming brother. Na nitafurahi sana pale ambapo nitaona timu ya Millard Ayo hapa ndani kwa ajili ya kuenjoy na vitu vingi kwa sababu we have everything. Thank you for coming my brother.
Anytime.
Mambo vipi? Naitwa Difreva kutoka Wavuvi na mimi ndo entertainment manager. Nimekuandalia masaa 90 ya burudani non-stop hapa Wavuvi Camp. Karibu sana, njoo na mswaki, njoo na shuka, maji tunayo ya bahari. Karibu sana Wavuvi Camp.
Bwana, naitwa Ibrahim, manager wa Wavuvi Camp. Karibuni sana bwana Masaa 90 tayari ashaanza burudani. Karibuni sana, ila tunazingatia maadili. Karibuni sana.